Okay. Sasa nataka tuende kwenye somo letu. Tusimame sasa tusome kitabu cha Judges, Waamuzi sura ni ya 6. Tutasoma mistari 20. Ukisoma mstari wa kwanza unaona kwamba walimkosea Mungu na Mungu akaruhusu Wamidiani wafanye nini? That is what happened. Ndicho kilichokuwa kimetokea. Wameingia nchi ya ahadi ambayo ina maziwa na nini? Hawakunywa hayo maziwa, hawakula hiyo asali kwa sababu Wamidiani wanakuja. Tena ukisoma mistari ya mbele walikuwa wanasubiria, wakishapanda, wamewekeza vizuri, chakula kinaanza kuonekana kinapendeza, si ni sawa? Wao ndio wanakuja wanakichukua. Mungu anawaangalia. Mungu ni mwaminifu. Baadaye akaona huruma. Maana hata wale waliokuwa na CV kubwa, waliokuwa na majina makubwa, wamejificha. Maana inabidi watengeneze mapango kuficha vyakula vyao, kuficha vile vitu ambavyo wamevipata, kwa sababu hawa Wamidiani wakija immediately wanachukua, wanaondoka nacho. Sababu ya kufika hapo ni kwa sababu walimkosea Mungu. Na kosa walilolifanya ni kukosa utii. Somebody say utii. Sema utii. Walichokikosa ni utii. Ikikuonesha kwamba unapokosa utii unaruhusu majanga kwenye maisha yako. Sijui kama naeleweka hapa. Kuna watu wanadhani neema imefunuliwa tu iko vizuri vizuri. No, ukikosa utii kwenye maisha yako, ukikosa discipline kwenye maisha yako, unaruhusu milango ya kutandikwa na adui, kwa sababu uko kwenye eneo ambalo Mungu hayupo. Mungu yupo kwenye obedience, kwenye utii. Wewe ukikosa utii, manake umeruhusu shetani ambaye anafanya kazi na kuto kutii afanye kazi na nani? Na wewe. That's it. Kwa hiyo inawezekana ukawa kwenye eneo sahihi, lakini ukakosa vitu vinavyotakiwa. Sasa sikiliza kwa makini. Tunamuona Gideon. Jina lake maana yake, kwa wale wanaoandika, jina lake maana yake ni shujaa mwenye nguvu. Hilo jina maana yake ni shujaa mwenye nguvu. Lakini ni mtu anayeharibu adui, maana ya jina hilo. Lakini pia ni mtu ambaye anakata. Hilo huyo anaitwa nani huyo jamani? Lakini Gideoni huyo ambaye ni mtu shujaa sawa sawa na jina lake linavyokwenda, amejificha pangoni. Amejificha pangoni. Amejawa na hofu kiasi kwamba hana chochote anachoweza kukifanya tena. Amejawa na hofu, amejificha pangoni. Alafu umekaa zako kule, mtu anakuja anakwambia, ah, shujaa. Yani ushaogopa, ushatetemeka, ushajifungia milango. Wangapi huwa wanaogopa wezi usiku, wanafunga milango yote, milango yote, si ndio? Sasa atokee mwizi anakuja dirishani, kasharuka ukuta, anakwambia, anakuita, ah, shujaa. Utafanyaje? Utatikisika kwanza. Tayari unajipanga kupigana au ndio unajifunika vizuri? Kuna wengine hapo wakisikia sauti za nje huko, ndio nyie fungeni madirisha vizuri. Vipi kama kinachoongea kiko ndani humo, itakuwaje? Gideoni amejificha kwenye cave, kwenye pango. Mungu anamuona yeye ni shujaa. Gideoni anajiona yeye si shujaa. Perspective, mitazamo. Mungu anakuona wewe unaweza, wewe unaona kwamba huwezi. Mungu anakuona wewe ni wa maana, wewe unajishushia thamani, unajiona kuwa huna maana.
Mungu anakuona wewe ni wa viwango, wewe unasema no, mimi ni wa hivi hivi tu. You take it light. Sasa unapokichukulia kila kitu kawaida, Mungu naye anasema ajionavyo mtu nafsini mwake ndivyo alivyo. That's how you are. And that's who you are. Katikati ya dhoruba wanayoipitia, Mungu anamtuma malaika, anamwambia Gideoni, ewe shujaa. Mimi? Ndio wewe shujaa. Sasa nataka nikupe maana ya maneno yafuatayo. Midiani maana yake ni ugomvi. Midiani, strife, ugomvi, lakini pia ni hali ya ubishi. Ugomvi, ubishi. Ugomvi, ubishi. Contention and strife. Wana wa Israeli wanatawaliwa na nani? Na watu ambao wamejaa ugomvi. Si unaona wanasubiria watu walime wapate chakula, wao ugomvi wanakuja, wagomvi wanachukua. Shaka. Wako kwenye nchi ya ahadi lakini wanatawaliwa na nini? Sijui kama naongea na watu hapa asubuhi ya leo. Ehe, yani wanatawaliwa na ugomvi. Wako kwenye nchi ya ahadi lakini magomvi ndio sehemu yao. Ndio maana unaweza usipokee neno la Bwana kwa sababu akili yako imejaa vitu vingi vinazunguka kwenye oblongata. Hiyo ni roho ya Wamidiani hiyo. Haiwezekani ulale katikati ya chakula unalala. Sisi tunasema huyu kashakuwa chizi, eh? Msosi kabisa unanukia, wewe unalalaje? Ugonjwa, utakuwa na mental illness. Ugonjwa wa akili. Hivi mnanielewa ninachokisema hapa? Jamani, Bwana asifiwe. Aha. Wako kwenye nchi ya ahadi, wanatawaliwa na kitu kinachoitwa ugomvi na watu wagomvi huwaga wanasababisha hofu. Wangapi wameshaikuwa wagomvi humu ndani? Wagomvi, na waona sura zenu. Wangapi wameshaikuwa wakorofi, wagomvi? Unakaa tu mtu anakuja tu, umekaa zako, mtu anabutua mguu wako. Hakuwa na sababu, hamjawahi kugombana, lakini ni mgomvi in nature. Na mara nyingi wagomvi huwa wanapenda waogopwe. Sijui mnanielewa ninachokisema. Kwa hiyo Israeli wakajificha na Gideoni naye akajificha. Wagomvi wanakuja. Wangapi wameshawahi kuanzisha kitu chao fulani alafu mtu mwingine anakuja? Yaani kuna watu hivi huko mnakopita nyinyi hamkutani na wagomvi. Haukuwa na sababu kabisa ya kukutana naye huyu mtu, lakini amejitokeza tu fyap kwa sababu anataka kukuharibia siku yako. Hapo mchungaji kashasema Bwana akubariki, akuongezee nuru ya uso wake, sijui nini, ukang'ae, wiki hii ni ya ushindi. Unashangaa naye kuja kukuchokoza, hataki hata umshinde, ila anakuvuruga tu akili ili uwe na hofu, kwa sababu ukishakuwa na hofu unapishana na Mungu, sababu sisi hatukupewa roho ya hofu. Sijui kama naongea na watu mchana wa leo. Sasa Mungu akasema hawa wagomvi sasa inabidi niwakomeshe. Inuka wewe Gideon, ndio utakayeenda kukomesha. Sasa kuna vitu ambavyo nataka tuvisome, na kichwa cha somo kama ulikuwa hujaandika, uandike kwamba Mungu ananiinua. Mungu ananiinua. Tuko katika haya majira na ni Mungu anayetuinua. Haleluya. Sasa wakati kuna hofu kubwa imetanda, kuna mambo makubwa matatu ama maneno matatu ambayo Malaika anamwambia Gideoni katikati ya hofu. Fikiria, jamaa amejificha katikati ya hofu, akiwa kwenye pango. Malaika anamwambia maneno matatu. Jambo la kwanza tunaliona katika mstari wa 12. Bwana yu pamoja nawe. Hebu sema Bwana yu pamoja na mimi. Ningekuwa ni mimi ningeongeza sauti. Bwana yu pamoja na mimi. You have to know that. Inabidi uijue hiyo kwamba Bwana ndio yuko na wewe, sio shetani, sio laana ya babu yako, sio laana ya ukoo. Bwana yuko pamoja na wewe. Ni nani aliye pamoja na wewe? Hebu sema tena, Bwana yuko pamoja na mimi. Ningekuwa mimi ningesema, unajua, ngoja nikwambie, kuna madudedude unayo huko moyoni, ndio maana akipita mjusi katika jina Yesu, akipita panya kwa jina Yesu, shindwa shetani. Vitu vya kijinga kijinga tu, kwa sababu ndani yako hayupo Bwana. Akiwepo ndani yako Bwana, huwezi kuhangaika na shetani. Si huwa nasema hapa, Bwana akiweko ndani yako huwezi kuanza kupoteza muda kuongea na vibwengo tu vinyamkera. You are wasting your time. Hebu sema Bwana yu pamoja na mimi. Katikati ya hofu, Mungu anamwambia Gideoni, niko pamoja na wewe. Kuna wengine akijisikia kuna kitu kimekaa baba. Huniwezi shetani, huniwezi. Nimeambia tulia, tulia, tulia. Chukua maji, shushia. Bwana yu pamoja na. Nataka hii ingie kwako kama fact. Sema tena kwa nguvu, Bwana yu pamoja na mimi. Jambo la pili ambalo anamwambia, je, sikukutuma? Katika mstari wa 14. Je, sikukutuma? Hebu sema nimetumwa na Bwana. Mbona mnajinyong'onyesha? Umetumwaje namna hiyo? Eh? Ya kwanza, ya pili, nimetumwa na Bwana. Situmwe tu, tumwa na Bwana. Wow. Wangapi wanaelewa kwamba wametumwa? Sio watatumwa na Bwana, walishatumwa. Ngoja nikwambie, siku ile umeokoka, umempatia Yesu maisha yako, ndio siku ile ambayo Bwana alikutuma. Sijui kama unanielewa. Na hakukutuma tu kwenda kuwaambia watu habari njema. Alikutuma wewe uwe habari njema kwanza. Na ndio maana vita kubwa utakayokutana nayo katika maisha haya ni ya kwako wewe, ni kwa sababu ya tabia yako, ni kwa sababu Mungu anataka wewe ndio uwe habari na sio wewe uwe kibebeo cha habari. Sijui kama naongea na watu asubuhi ya leo. Mungu anataka wewe ndio uwe habari. Ambia jirani yako, wewe ndio uwe habari, sio kibebeo cha habari. Manake unapokuwa wewe ni kibebeo cha habari unakuwa mbea. Na Yesu hajatengeneza wambea. Mbona hiyo amunisemei amina? Yesu hajatengeneza wambea. Na Mungu kazi yake si kutengeneza wambea. Ndiposa anasema katika Matendo ya Mitume 1, mtapokea nguvu akisha kuajilia juu yenu Roho Mtakatifu. Na Roho Mtakatifu akija anasema mtakuwa mashahidi. Yani you become the witness. Nyinyi ndio mnakuwa ushuhuda wenyewe. Na ndicho alichokuwa anafundisha nafikiri hapa kwenye meditation. We become the life. Tunakuwa yale maisha ya Kristo. Sema nimetumwa na Bwana. Kuna watu wasipoelewa kwamba wametumwa na Bwana wanaharibu utaratibu. Kwa hiyo wanaanza kuishi tu kiholela holela kwa sababu hawajui aliyewatuma. I say, mimi nilikuwaga nafinywa masikio Hivi. We nilikutuma nini? Kwenzi, nilikutuma nini nakwambia? Wanavuta sikio. Si mnawavuta watoto wenu masikio eh? Kwa sababu hawasikii. Tumekutuma nini, unaona unaenda kufanya nini? Unavuta. Unampandisha, unamleta, unamzuka. Sasa na we Mungu anapoanza kufinya masikio yako, unaanza kupiga kelele. Oh, yuko wapi leo? Na ijulikane kama yupo. Yupo, hujajua alikutuma. Hivi naongea na Watanzania hapa. Maana hii ni Watanzania. Ya Waingereza wale tumemalizana nao. Hii ni ya Watanzania wenzangu. Mnaelewa? Hebu sema tena, nimetumwa na Bwana. Jambo la tatu ambalo anamwambia, wewe utawashinda Wamidiani. Sema nitawashinda Wamidiani. Mbona tena unasema kizembe hivyo? Sema nitawashinda Wamidiani. Nitawashinda wagomvi na nitawashinda wabishi. Nitawashinda wabishi. Sasa hii ni picha, haya mambo matatu ndio maana nilikuwa nataka uyaweke kwenye confession ya kwako, kwa sababu haya ni mambo matatu ambayo yanatupatia masomo ya kujifunza. Mimi na wewe ni kanisa. Mimi na wewe ni kanisa. Mimi na wewe ni kanisa. Na hivyo hatuji mbele za uwepo wa Mungu. Hatuji mbele za uwepo wa nani? Mbona mmenyamaza? Nasema hivi, hatujagi mbele za uwepo wa nani? Tunaleta uwepo wa Mungu Baba. Ninaongea na watu hapa mchana, sijui hamjala maharage bado eh? Naongea na watu hapa mchana wa leo. Nasema kwa sababu kuna mazoea. Oh, tunakuja mbele za uwepo wa Bwana. No. Hatuji mbele za uwepo wa nani? Si useme wa nani? Sisi tunauleta uwepo wa Bwana. Kwa sababu huyo Bwana si yuko ndani yetu jameni. Walokole hapa kuna kazi. Mpaka ingie akilini kidogo. Kwa hiyo tuko tuimbe bwana kidogo. Mbele zako Baba wa mbinguni, tuko mbele zako ewe Baba wa mbinguni, uweponi mwako nikae nawe, uweponi mwako nikae nawe milele, nikae uweponi mwako. Sio Jumapili niende alafu niuchukue alafu ndio haya sasa tunauleta. Nikaege hapo. Daudi anasema jambo moja nimelitaka kwa Bwana, nalo ndilo nitakalo nitafuta, nikae katika uwepo wake, nidumu katika nyumba yake siku zote za maisha yangu, nikiutafakari uzuri wa Bwana, kwa sababu anaelewa kwamba ndani yake amebeba uwepo wa Mungu. Huyo ndiye mwenye Mungu. So we are not coming before the Lord in his presence. We are carrying his presence. Wewe umebeba uwepo wa Bwana na yule ameleta uwepo wa Bwana. Unapotoka nyumbani hakikisha umetuletea hapa nini? Uwepo wa Bwana. Sijui naongea na watu mchana wa leo. Yaani umetoka zako nyumbani ulikotoka, hakikisha umetuletea nini? Uwepo wa Bwana. Sijui kama naongea na watu hapa. Uh-oh. Sasa jambo la kwanza ambalo tunajifunza kutoka kwa habari hii ya Gideon na kuhusianisha na kanisa, utukufu wa nyumba ya mwisho utakuwa mkuu kuliko nyumba ya kwanza. Hebu sema utukufu wa nyumba ya mwisho.
Na tunaposema nyumba hatumaanishi jengo hili. Tunaposema nyumba tunamaanisha mimi na wewe, kwa sababu maskani ya Mungu haiko kwenye majengo ya wanadamu. Na Mungu anasema hakuna mikono ya wanadamu itajenga nyumba ambayo itanitoshea mimi kukaa. Maana Mungu hakai kwenye nyumba iliyofanywa na mikono ya wanadamu. Anakaa kwenye nyumba aliyojifanyia yeye mwenyewe, na hiyo nyumba ni mimi na wewe. Sasa angalia, anasema katika Hagai 2:9. Kwa hiyo tukisema utukufu wa nyumba ya mwisho utakuwa mkubwa, basi watu wanawaza makanisa yetu sasa yatakapoanza kuwa mazuri mazuri, au makanisa tutatoka. Nasema makanisa yatakuwa na mvuto. No, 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 no. Ni wewe ndio unatakiwa uwe na mvuto, sio kanisa jengo. Oh, sijui naongea na watu hapa jamani, haleluya. Kuna wengine tu yanapita tu, amen, amen, amen. Mungu akushikilie kwa jina la Yesu. Mungu akushikilie. You don't miss this revelation. Usikose ufunuo huu. Hagai 2:9. Hebu soma kwa nguvu. Twende kama radi. 1, 2, 3. Ishara ya kwanza kwamba wewe una utukufu ni amani. Wangapi wako na amani humu ndani? Elisha, uko na amani kabisa? Amani inatawala, amani ya Kristo. Wangapi wanaelewa kwamba ishara ya kuonyesha utukufu, utukufu sio upepo ule wingu, wingu, oh yes, rabashantoriaba, yes, naona utukufu wa Mungu uko hapa. Sio kujisikia sikia, yani saa ile moyoni mwangu kuna amani. Sababu Yesu anasema amani ninayowapa ninyi sio kama ya ulimwengu inavyotoa. Saa ile in your heart there is peace, kuna amani ya Kristo. Hapo ndipo kwenye utukufu wa Mungu. Kwa nini? Kwa sababu hakuna anayefuata sehemu ambayo haina amani. Sijui kama kuna mtu ananielewa. Hakuna anayeenda mahali ambapo hakuna amani. Nyumba isiyo na amani haikaliki. Rafiki asiye na amani hafuatwi. Mtu ambaye amejaa chuki ndani yake hana amani, hana utukufu wa Mungu. Lakini yule ambaye anataka kuwa na utukufu wa Mungu, sharti amani ya Kristo itawale. Anasema utukufu wa nyumba hii, yani utukufu katika nyumba hii, katika kanisa, katika kanisa la Bwana utakuwa mkuu sana. Sema mkuu sana. Hebu sema tena mkuu sana, kuliko ule utukufu uliokuwepo kwenye nyumba ya zamani, yani utukufu wa agano jipya hili ambalo Mungu anatengeneza na mwili wake utakuwa mkuu sana. Wale walimuona Mungu kwa hisia hisia, sisi tunamuona Mungu live live, kwa sababu anakaa ndani yetu. Sijui kama naeleweka. Anasema kwa ajili yetu amezaliwa. Huyu anaitwa mfalme wa amani. Imagine ni mfalme la amani linakaa ndani yako. Kombolewa na kombolewa na damu ya Yesu. Kombolewa. Mimi mwana wake kweli. Kukombolewa na furaha. Come on. Kupita lugha kutamka, kulionesha pendo la nimekuwa mwana wake. Utukufu wa nyumba ya mwisho utakuwa mkuu kuliko nyumba ya kwanza. Anasema katika Mhubiri 7:8, mwisho wa kitu ni bora kuliko mwanzo wake. Mungu alijua majira haya ya kumalizia kuna kazi ataenda kuifanya.
Na kazi ambayo Mungu anafanya katika majira haya ya kumalizia ni kazi ya kumtukuza mwanaye. Na nani aliyembeba mwanaye? Ni mimi na wewe tumembeba mwanaye. Tuna kazi ya kumtukuza. Jambo la pili ambalo tunajifunza, Bwana hayuko tu na kanisa, lakini yuko ndani ya kanisa. Mara zote tumesikia Bwana yuko na kanisa lake. Ni kweli tunakubali, lakini Bwana hajaishia tu kuwa na kanisa lake, anakaa ndani ya hilo kanisa. Nimesema kanisa ni nani? Oh, wale waliokuwepo kwa ibada ya Kiingereza walikuwa wana connect vizuri. Kiingereza na chenye kina utamu, eh? All right. Wakorinto wa kwanza 6:19. Wakorinto wa kwanza 6:19. Nataka tusome wote kwa nguvu, msiniangushe. 1, 2, 3. Sikiliza, hasemi miili yenu. Hivi mna Ruk, soma. Hamjui ya kuwa miili yenu? No! Anasemaje? Nataka tusome kwa sauti sasa. Soma 1, 2, go. Ha! Mwili wetu, mwili wetu, mwili wetu, sio miili yetu, mwili wetu. Mimi na wewe ni viungo katika huo mwili. Huo mwili wetu ndio hekalu la nani? La Roho Mtakatifu aliyeko wapi? Ndani yenu. Yaani ngoja nikwambie kwa lugha nyepesi, anajaribu kukwambia hivi, wewe na mimi tuna Roho Mtakatifu, tuko sawa? Sasa yule Roho Mtakatifu anakaaga kwenye mwili. Oh. Na huo mwili mimi na wewe tu viungo. Na ndio maana nikakwambia huji kwenye uwepo wa Bwana. Unakuja kudhihirisha uwepo wa nani? Wa Bwana. Maanake mkono una Roho Mtakatifu ndani yake, si kiungo? Sema amina. Sijui naongea na watu hapa wananitolea macho namna hii. Sijui kama mnanielewa. Haleluya. Mkono wako ni kiungo. Kwa kama wewe ni mkono, manake ndani yako yuko nani? Roho Mtakatifu. Kama wewe ni sikio, manake ndani yako yuko nani? Kama wewe ni miguu, manake ndani yako yuko nani? Mbona hamsemi? Yuko nani? Nasema kama wewe ni kifua, manake yuko nani? Anasema sasa hamjui ya kwamba miili yenu au mwili wenu ambao ndio kanisa zima, yani mwili wa Kristo ndio hekalu la Mungu. Manake alipo Kristo yupo Mungu. Alipo Kristo yupo nani? Sio nikahubirie wapi huko atanielewa. Kama unanielewa sema amen. Kama unanielewa kutoka moyoni sema amina. Maana yake alipo Kristo Mungu yuko hapo. Si Yesu anasema katika Yohana 14, ili nilipo ninyi, mimi na ninyi, yeye yuko wapi? Yuko ndani yetu, si ndio? Sasa sisi tutakaa wapi? Aha, maana yake anataka kutuambia hivi, hamjui ya kwamba mwili wenu ni hekalu la Roho Mtakatifu. Kanisa lilikusudiwa kuwa hekalu la Roho Mtakatifu. Kanisa. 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 Mwangalie mwenzako, mwambie wewe ndio kanisa. Mbona hatuelewani? Mwambie mwenzako wewe ndio kanisa. Ndio mimi na wewe ndio tunatengeneza huo mwili. Sasa unaona huo mwili unapokuja pamoja, aha, anasema hapo ndipo nilipoamuru nini? Baraka. Zaburi akasema tazama jinsi ilivyo vyema na kupendeza ndugu wakae kwa umoja, pamoja kwa umoja. Unajua hakuna namna unaweza ukakaa pamoja kwa umoja bila Roho wa Mungu, kwa sababu Roho wa Mungu ndio Roho wa umoja. Anasema hapo ndio nilipoamuru baraka. Na ndio maana ni muhimu kuja kanisani.
Sikae kama kisiwa kivyako vyako tena. Ninapita, ninahangaika, hangaika. Njoo ukutane na watu waliobeba Roho Mtakatifu. Inawezekana wewe unahangaika, kuna lingine likija hapo linaweka mkono, pokea uzima. Unashangaa, nimekuwa vizuri. Yaani nilikuja kwenye ibada najisikia kizunguzungu, sasa hivi naongea Kiswahili safi. Kuna mtu ananielewa? Kuna mtu ananielewa? Aseme amen. Ngoja nikuonyeshe. Sema Yesu yuko ndani yangu. Roho yuko ndani yangu. Unakumbuka neno la kwanza lilikuwa ni nini Gideoni aliloambiwa? Bwana yu pamoja na wewe. Ha. Pamoja na wewe. Pamoja na wewe kati. Sasa huyu mwandishi alikosea kutafsiri, huyu wa Kiswahili. Alisema Bwana u sehemu yangu, kwamba Lord you are my portion. Sasa tafsiri yenyewe ya neno portion, sawa, Biblia inasema hivi, sitaki kwenda hata huko. Basi sitaki kwenda huko. Mtanifuata. Bwana anasema hivi, mimi nyinyi hapo ndio portion yangu, ndio sehemu yangu. Yaani neno sehemu lilokuwa linatumika ni urithi. Tuko sawa? Sehemu ya nini? Ya urithi. Kwa hiyo alipokuwa anasema huyu Kiswahili, sasa sisi tuko Bwana use ni kama kipande hivi, si ndio? Usehemu yangu, kipande. Lakini mwenyewe alikuwa anamaanisha hivi, sio Bwana sio kipande chake, Bwana ni urithi wake. Sijui kama naongea na watu hapa. Wangapi wanaelewa sisi urithi wetu ni Kristo? Waraka wa kwanza wa Korinto 3:16. Twende, twende, twende. Tumefika? Haya, mnaulizwa tena. Nataka uelewe muktadha. Haya, 1 2 3, twende. Sio mtu mmoja mmoja eh? Kule anasema hamjui kuwa mwili. Hapa anatumia neno gani? Sema ninyi. Kwani mpo hampo? Aha. Hamjui ya kuwa ninyi kwa ujumla wenu mmekuwa nani? Tusome. Someni basi kama watu wenye afya. Ndiyo. Ha? Anakaa ndani sisi. Aliyesema shetani anakaa ndani yako ni nani? Nani alisema? Ulitoa wapi? Ilianzia wapi shetani kukaa ndani yako? Kwa sababu unajisikia kuwa kiushetani ushetani haimaanishi kwamba shetani anakaa ndani yako. Ni kwa sababu Roho Mtakatifu amekuja kukwambia sasa tengeneza, I want you to have the character. Nataka uwe na tabia inayofanana na watu ambao Mungu anaweza akakaa ndani yao. He. Ningekuwa mimi ningeshaokoka tena. Oh, una laana za ukoo zimekukalia, zimenikalia wapi? Hata imekuwa mtu akiwa ndani ya Kristo amekuwa kiumbe kipya, ya kale yamepita, na tazama mambo yote yanakuwa mapya.
Kazi yangu mimi ni kukubali kwamba mimi sasa ni hekalu la Mungu na anaishi ndani yangu. Nikitembea asubuhi nijue ya kwamba anaishi ndani yangu. Nikiamka, nikilala nijue anaishi ndani yangu, ya kwamba sio mimi tena ninayeishi bali Kristo ndani yangu. Na kwa sababu aliyeko ndani yangu ni mkuu kuliko wa ulimwengu wote, sina sababu ya kuogopa nguvu za giza, sina sababu ya kuogopa wachawi, sina sababu ya kuongea na hao wote, maana aliyeko ndani yangu ananitoshea, na mimi ni sehemu katika ndugu zangu wengi ambao tumembeba yeye. Na ndio maana unapokuja hapa usilete mapepo, lete Roho Mtakatifu. Yakija mapepo yenyewe tu kimya kimya. Mimi nakwambia hivi, unafahamu uaga mapepo yanaondoka hapa Jumapili, nyinyi amjuagi. Wasema kwa sababu nyinyi si mmezoea mpaka msikie ai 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 apri apri. Huyu kaleta Roho Mtakatifu. Huyu kaleta nani? Huyu kaleta nani? Huu ni mwili wa nani? Shetani anafanya nini hapa? Anaondoka mwenyewe automatically. Anatuachia wenye mambo yetu. Mwambie mwenzako bwana, saa nyingine tuachiwe, tupewe nafasi. Mwambie bwana, saa nyingine tupewe nafasi. Sijui kama naongea na watu hapa. Ni watu wachache wasioelewa ndio wanampaga shetani airtime. Siwezi kumleta shetani. Yesu mwenyewe anasema siwezi kumpa mbwa chakula kitakatifu. I cannot give holy stuff kwa demons. Si ndio wengine wananywesha mapepo damu? Damu takatifu. Unawanyesha mapepo. Fungua mdomo, fungua mdomo. Tunamnywesha damu. Damu itaisha bure. Mapepo hata yakanywa damu haifanyi chochote, kwa sababu damu haikuja kwa ajili ya mapepo. Damu ni agano kati ya mimi mwanadamu ambaye nilikuwa nimepotoka, sasa nimepata nuru kupitia damu ya Yesu Kristo, ninapata mahusiano na Baba yangu. Unaonyeshaje mapepo damu? Wastage of resource. Matumizi ya hovyo ya rasilimali. Waone wanavyoonyeshaga mapepo. Na kutia damu, na kutia damu, na kutia damu, na kutia damu, na kutia damu. Nyumba nzima unaimwagia damu ya Yesu. Gari, boda boda inalindwa na damu ya Yesu. Misuse of blood. Tumia vibaya damu ya Yesu. Kuwa mnyonge tu hapo. Wakikushtua kidogo, kwa damu ya Yesu, kwa damu ya Yesu. Ukisikia bati juu ya kwa damu ya Yesu, kwa damu ya Yesu, kwa damu ya Yesu. Stop! Anakaa ndani yako. Ai. Anaishi ndani yako. Ngoja, ngoja, ngoja waliojua maana ya damu walichokuwa wanasema. Damu ime Aha. Emmanuel. Watu gani hao wakioga? Wakioga wenye taka husafisha kweli. Husafiwa kweli. Husafiwa kweli. Husafiwa kweli. Wakioga. Sema amina kama unanielewa. Mwambie mwenzako amina kubwa. Haleluya, haleluya. Kuna mtu ananielewa ninachokisema? Uofu tu, damu imebubujika na kutia damu. Nilihudhuria maombi fulani nikasema hii damu itaisha leo. Maki kila pepo alinyweshwa damu.
Kunywa damu na kunywesha damu na kunywesha damu. Alafu sio damu tu nyepesi, ni damu ya moto. Unaelewa? Ikiwa ya baridi nafikiri pepo linaweza lisistimulate. Ile damu ni ya moto. Unajua unapomnywesha pepo, usimnyweshe pepo damu baridi, kwa sababu itakuwa ni kama unampa peps katikati ya jua kali. Sijui umenielewa? Umenielewa? Yes. Kwa hiyo dawa yake unampiga kitu cha moto. Moto mara, mtu mmoja aseme moto mara saba. Sema moto mara saba. Ule moto ambao yule mfalme nani sijui ndo Nebukadneza sijui nani aliuchochea mara saba. Sasa tunauchochea kwenye damu ya Yesu, alafu tunaanywesha mapepo. Haleluya! Hawa wote ni wajinga. Anayechochea na anayenyweshwa na yeye ni mjinga. Eti adui zangu wote na wanyweshwa damu ya Yesu wakome. Yesu anasema very good. Ndio maana hayafi. Kwani adui yako kafa? Yupo. Kwa sababu wewe si umemnywesha damu ya Yesu. Sasa damu ya Yesu kazi yake ni kufanya nini? Husafishwa kweli. Unashangaa adui yako kwema, alafu ninakukalika. Alafu namtia damu, namtia damu. Alafu Yesu anaishusha damu. Unashangaa kesho yake, salama. Tupo bwana ndugu yangu. Nakuchukia, nakuchukia. Wewe ndio unahitaji damu. Nasema wewe ndio unahitaji damu. Ukusoma Biblia inasema iko damu inayonena mema. Mbona wewe ya kwako haineni mema? Damu yako inanena mema. Hiyo unayotia damu inanena mema. Damu inayonena mema inaleta salvation, inaleta wokovu, inaleta raha, inaleta amani, inaleta utoshelevu. Hiyo ndio damu ya Yesu. Utachoka na nywele zitapunyuka. Damu ya Yesu, damu ya Yesu, na wewe inakudondokea, nywele zinaondoka. Nothing happens. Hawataki. Mwambie mwenzako, Bwana hayuko tu kanisani, yuko pia ndani yangu. Waibrania 13:5. Waibrania 13:5. Tusome tena kwa nguvu. Mimi nataka uondoke hapa. Si nimesema Bwana anakuinua? Nataka usome kwa nguvu kwa madaha. 1 2 3, 1 2 3. Ndiyo. Wala msiwe na tabia ya kufanya nini? Muache kuomba hela. Muwe radhi na vitu mlivyo navyo, kwa kuwa yeye mwenyewe amesema. Nani aliyesema? Sitakupungukia kabisa. Na ndio maana kuna mtu asipohubiriwa habari za mpenyo, asipohubiriwa habari za kuvuka, asipohubiriwa habari za kuinuliwa, asipohubiriwa habari za kutiwa nguvu, asipohubiriwa habari za kujitikisa, asipohubiriwa habari za motomoto, anasema hapa hakuna upako, kwa sababu anatafuta vitu ambavyo anavyo tayari. Anasema msipende fedha wala msipende nyumba wala msipende magari, maana Bwana mwenyewe amesema hata wapungukia wala hata waacha. Maana mpango wa Mungu ni kukaa ndani yako. Damu ya Yesu ikae ndani yako, isikae kwenye gari, isikae kwenye nyumba, ifanye kazi ndani yako, ilete mabadiliko. Huo ndio mpango wa Mungu. Yuko ndani yako na hana mpango. Unajua mtu akikwambia sitakuacha mwanangu, yaani sitakuacha, hata kama ulikuwa unaambia bwana tuachane, wewe sikuachi. Yaani ogopa, mmeingia kwenye mahusiano na mtu unajikasirisha. Mimi kwa kweli tabia unayosema sawa, lakini sikuachi.
Oh, mimi jana hujanipigia simu, sawa, nisamehe, aishe, sikuachi. Huyu ni bandu bandu. Yaani wewe utamwacha? Sijui mnanielewa nyinyi. Mtanielewa. Yaani utamwacha wewe, utajifanya sikutaki. Kwanza anakuangalia tu. Mimi sikuachi mbona? We nenda kazurule utanikuta. Na ndio sababu mwana mpotevu akaenda, akauza kila alicho nacho, akatumia kwa makahaba, akafanya kila alichoona kinafaa, lakini baadaye akasema kuna asiyeniacha, I am going back, ninarudi. Mwambie mwenzako hauachiki wewe. Hii ni ndoa ya milele. Aliyekudanganya kwamba Mungu atakuacha, muongo. Mungu hakuachi na bado unamfaa kwa utukufu wake. Sijui kama kuna mtu ananielewa. Hii, muda wangu umeisha bwana. Lakini tumalizie point inayofuata. Kanisa limetumwa. Mnakumbuka aliambiwaje? Aliambiwaje Gideoni? Si nimekutuma? Very good. Mathayo 10:16 anasema, tazama na watuma ninyi kama kondoo katikati ya mbwa mwitu. Kwa hiyo kweni na hekima kama nyoka na wasio na madhara kama njiwa. Ukitumwa na Mungu unahitaji mambo mawili. La kwanza sema hekima. La pili sema amani. Yesu atawatuma wanafunzi wake wote, atawaambia kokote mtakakoenda mwatakie amani. Hello? Hello? Okay. Yohana 20:21, kisha Yesu akawaambia tena, amani iwe kwenu, kama vile Baba yangu alivyonituma vivyo hivyo nami nawatuma. Unasikia neno amani? Amani. Amani ni kiashiria cha kuonyesha kwamba umetumwa na Kristo. Tafuteni kwa bidii kuwa na amani na watu wote. Haleluya. Yohana 17:18 anasema, kama vile ulivyonituma ulimwenguni, mimi pia nimewatuma ulimwenguni. Jamani, tumetumwa. Na tulichotumwa sisi ni kumdhihirisha Kristo. Lakini ya mwisho sasa, kanisa pia linaahidiwa ushindi. Mnakumbuka aliambiwa atawashinda nani? Atawashinda nani? Hii ni picha ya kanisa. Tumeahidiwa ushindi. Hebu mwangalie mwenzako mwambie tumeahidiwa ushindi. Oh. Hebu tusome hii Wakorinto wa pili 14. Haya maandiko ya mwisho lazima tuyasome. Maisha yetu yatakuwa na raha sana. 2:14 anasemaje? 1 2 go. Anayetushangiliza daima katika sio kwa kazi yake. Mtajua mjui. Shukrani kwa Mungu ambaye daima anatuongoza katika ushindi. Lile neno la kwenye Biblia ya Kiingereza anayetushangiliza. Kushangilia manake ni ishara ya victory. Neno la Kiingereza lililotumika ni anayetuongoza daima kwenye ushindi. Nani anatuongoza kwenye ushindi? Sio atatuongoza kesho jameni. Sio alituongoza. Sio ana mpango wa kutuongoza. Hata sasa anatuongoza kwenye ushindi. Yaani tupate sauti ya mashangilio. Lakini haishii hapo tu. Mchana nilitoa mfano wa perfume. Wangapi wana perfume? Wangapi leo wameji au Tuna mmoja. Kwa hiyo wengine mnanuka nini sasa? Okay. Anasema hivi, na kuidhihirisha harufu ya kumjua yeye kila mahali kwa kazi yetu. Yaani ngoja nikwambie, yeye anachokifanya anatupa kwanza ushindi. Anatuongoza tukashinde. Si ni sawa? Sema ehe.
Akishatuongoza kwenda kushinda, anafanya kitu kimoja, anatuachia harufu nzuri, ambapo sasa tukienda watu hawatuoni kama ni sisi ndo tulioshinda, wataona ni neema ya Mungu ndio imefanya nini? Imeshinda. Sasa ushindi tulioubeba sisi inaenda kuwa ni manukato mazuri kwa wale watu ambao tunatembea nao. Yaani umaskini ni harufu mbaya sana kwenye kwapa. Umenisikia ninachosema? Ujinga ni harufu mbaya sana kwenye kwapa. Wangapi wameshawahi kusikia harufu mbaya sana? Wangapi? Kwa hiyo nyinyi mna harufu nzuri tu. Okay. Maanake ubaya wa harufu inategemeana na mtu. Kuna mwingine anaanza, sasa hapa blaza kuna nuka hapa. Hapa kuna nuka hapa. Hapa mbona kawaida? Yaani pua zilishakufa na harufu hasikii kabisa kwamba hapa kuna majanga. Kwa hiyo utasikia hapa hamna kinachonuka. Jamani humu ndani harufu kuna panya kaza sasa blaza. Hamna. Yaani mbona fresh tu? Yaani mbona wewe ni tunatofautiana. Nasema haya sasa na ufresh wako ulishawahi kusikia harufu mbaya? Aha. Anasema kazi ya Yesu Kristo ni kutuondoa kwenye hiyo harufu mbaya. Manake mtu ambaye anashindwa, mtu ambaye yuko anagalagala, anatoa harufu mbaya. Sasa anatupa kwa sababu tumechagua kumjua yeye. Kwenye kila kitu tunachokifanya anaweka manukato. Psh, psh. Ndio hiyo sasa inakuja baadaye kuitwa neema. Ndio maana utakachokifanya wewe kitaonekana kina utukufu mwingi, utakachokigusa wewe kitaonekana kina mafanikio, kwa sababu ya harufu nzuri ya kumjua Kristo Yesu. Na Yesu anataka wote tufike mahali pale tumjue yeye. Mfanya psss, piga psss. Imagine hiyo harufu sasa ukapita, ndio unaenda mahali unasema haleluya. Watu wanasema upendo wa Yesu nimeuona, yani sijawahi kuona, ila hapa nimekutana ana kwa ana na upendo wa nani? Sijui mnanielewa. Ay, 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 ay. Okay, finally mwambie mwenzako hatimaye. Mathayo 16:18. Tunamalizia pointi yetu. Tunalifahamu hilo andiko? Haya tusome. 1, 2, go. Hapa hapa. Anamwambia na wewe ndio Petro. Anasema na juu ya mwamba. Hebu sema mwamba. Anaposema mwamba hapa hamaanishi jiwe. Anatupa picha ya msingi. Hebu sema msingi, foundation. Aha. Anatupa picha ya nini? Ya msingi. Anasema hivi, kwa sababu alikuwa anawauliza wanafunzi huko nje, wanasema mimi ni nani? Wakasema wengine Elia baba, wengine wewe ndio Yeremia, wengine aya sawa, ninyi mnasema mimi ni nani? Petro anang'amua. Alafu anamwambia damu na nyama, damu na nyama havikukufunulia haya, ila Baba yangu wa wapi? Mstari wa nyuma utaona Petro anajibu, anasema wewe ndiwe Kristo mwana wa Mungu aliye hai. Hakusema wewe ndiye mwana wa Mungu. Anaanza wewe ndiwe Kristo, pakwa mafuta, mwana wa Mungu aliye hai. Yaani anaanza kueleza kwa lugha nyepesi, amempa picha Petro aone kwamba Kristo ndio uungu wenyewe ambao umekuja kwa namna ya mwili, mwana. Mmenielewa ninachokisema? Yaani wewe ni uungu uliochukua mwili ukakaa kwetu, ndo mwana wa Mungu aliye hai, Son of God.